The song was a one take. Hiyo song ilirekodiwa once.
One take.
Yo, ni hau uliniwacha mi bila fahamu, ni uende mpaka safiri salama msalimu ma then ndio.
Maulana. Nini iliwafanya mkazama? At what point did Amos and Josh walisema, sasa ndo mkapotea?
Mi kwanza niliingia kwa pombe vibaya. Mi nilikuwa na hii, kuna ile ya ustaarabu. Mi sikuwa na ustaarabu. Ukiuliza mbona sina nyumba, nilikunywa. One day nilikuwa 17th floor ya NDM and I felt a voice telling me, "Ruka."
Let me ask you, when you talk about mulikuwa na hela, nataka kuiunderstand.
Ah, we had money. Sometimes we would even do like a minute show, you get 100 G's for a minute.
In terms of relationships, what happened?
Mi nimerandaranda. Sometimes najionanga ni kama mi ni divorcee twice or something like that. One thing men should know, women are incredible people. Akichali usiwaicheza na madem. Madem ni hatari.
How is Amos? What's up, ladies and gentlemen? Once again, good to see you here. This is AMTV. Asante sana, by the way, kwa kushow up. Bado tuko katika December holiday, tuna enjoy, tunabangaiza na tunapenda that una watch, by the way, AMTV. Asante sana. And if you can, kama bado hauja subscribe, because still nikiangalia zile zinaitwa nini? Zinaitwa nini, Joshua, zile? Nikiangalia zile zinaitwa nini zile mgwanji? Eh? Numbers kwa social media.
Analytics.
Hawa ni kina nani?
Analytics.
Eh?
The analytics.
Nikiangalia analytics pale zinanionyesha watu wengi wana watch, almost 90% wana watch na hawaja subscribe.
Makosa.
Are you getting? Almost 90% of you guys are watching and you've not subscribed. Why? Kwa nini? Mpaka nataka kuangusha kikombe. Kwa nini hauja subscribe? Why? Mbona usisubscribe? Please subscribe AMTV. Itanipa raha sana tuvuke mwaka tukiwa katika 100,000 subscribers. We are on our way, guys, to 100,000 subscribers. Ukisubscribe tunavuka 2026 tukiingia katika 100,000 subscribers, then we take it to another level. Otherwise, we are on the season of Christmas and New Year and December holidays and stuff. And it's all about music and good vibes. Na leo tuko na msanii mmoja mbaya from way back. Ametesa sana. Katika 254 ngoma zake upende usipende utasikia. Katika social media, katika radio, katika TV, msanii ametesa sana. Akaja akapotea kabisa. Kapotea. But now he's back. Ladies and gentlemen, boys and girls, from Amos and Josh, introducing Josh Manio.
Yes, sir. Asante sana.
Good to see you, my brother.
Thank you. You know, I almost karibu nianzishe podcast na hiyo kupotea.
Si ungeanza?
Kupotea haimaanishi sikuwa nafanya kitu. But nilikuwa nataka kuita Play Me Now.
Oh, Play Me Now.
Eh.
Na si ungeanza?
Nikaona nitakuwa arrogant.
Ah, ah, hiyo arrogance watu wanataka, bro.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Nilikuwa sema kuna song yangu utaisikia either kama uko hai ama kama umededi, itachezwa. Safiri salama. So
Safiri salama.
I had to call it Play Me Now. Nikaona, okay. But maybe I'll do something like that. Thank you so much for having me. This is a big platform.
Do it, by the way. Anzisha.
This is one of the biggest, man.
Asante, bro. The fastest growing podcast in the 254.
It's an honor. It's an honor. Hii ni hatari.
Hatari, eh?
Ah, hii ni hatari.
Ushai watch?
Yeah, of course.
Umeipenda?
Sana.
Nafinya sifinyi?
Unafinya?
Mimi ni fire si fire?
Ndo nangoja leo nijue nafinyiwa wapi.
Mimi ni moto si moto? Awe ni rafiki yangu, sifinyi marafiki zangu. But it's good to have you here, my brother.
Thank you so much. It's an honor.
Nimefurahi sana. Najua una ngoma mpya inaitwa Rojamila. Nimesikia ni moto.
Rojamila, yes.
Moto sana. Moto sana kama hujai watch.
Usimtole hasira. Usimtole disappointment, penda mchezo Rojamila ni mabao juu ya mabao.
Goal, goal, goal. Yeah.
Hey!
Na unajua tunaelekea a new year, so najua watu wataweka magoals nini nini nini, but maintain them.
Maintain the goals.
Yeah. Ongezea tu, ukimaliza goal ongezea ingine.
What was your goal this year, 2025? Goal yako ilikuwa gani?
This is one of them. I wanted to be in such a platform.
Really?
Yes.
Okay.
So that I can be able to share what has been in my heart and in my mind. Because yes, hiyo hiatus ilikuwa time ya kujiri ground, because I think for the longest time I was all over, trying to, inaitwa kama, ni kama uko kwa pendulum, running from pain to pleasure, uko hivi.
Yeah. Pain to pleasure.
Yeah, but that is life though.
PP. Pain, pleasure.
Pain, pleasure, pain, pleasure.
Ulikaa kwa pain sana lakini ama pleasure sana.
You never know. I think as tunaongea mtu atajudge, atadecide kama ni pain or pleasure. But I had to get grounded again, get back to church, serve, discover a sound, decide what I want to offer to the world. For the longest time sikuwa nataka kukuwa categorized mi ni artist wa gospel ama secular, until I realized what everything that I do has a scriptural backing right now. Every song that I do, iwe ni love song, iwe ni nini, has a scriptural backing. So for easy understanding, that's why I said contemporary gospel. Yes, for easy understanding. But I want to tell stories. I really want to. Kama kungekuwa na genre inaitwa parables, ningekuwa hapo.
Na si uianzishe.
Ama nianzishe?
Anzisha genre yako. Sema the kind of music I do inaitwa parables.
Niite parables. Inaitwa parable. Okay.
I do parables, yeah.
Because Jesus alikuwa mtu wa parable. So I like it there. I like where you can take just a relevant story, kitu tu inaendelea kwa society, and then you know how to bring it out with scripture. Yeah.
You are creative, nikinotice vile unavyoandika ngoma zako, ukiongea kuhusiana na kama kuna genre inaitwa parables, ukiongea na kuhusiana na podcast ungeanzisha ya Play Me Now. I can tell you are a creative. Wewe ni mcreative. Sijui kama umework around.
Vitu ziko kwa kichwa. Yes. Imagine hata nishakuwa hata radio host. Kwa hii hiatus tu. Hii hiatus nimekuwa radio host.
Hii ni radio gani yenye haukuwahi kutamba kabisa?
Pearl Radio ilishika.
Yeah, eh?
Ilishika.
Inaitwaje?
Ni ati tu yako iko juu zaidi. But ilishika.
Inaitwaje? Hiyo ni radio gani?
Inaitwa Pearl Radio. It's a Christian radio, yes.
Pearl
Used to have a show there Saturday nights.
Show ilikuwa inaitwaje?
Ilikuwa inaitwa Link Up.
Link Up.
Ilikuwa mimi, DJ anaitwa DJ Smasher, one of my, yani ni mtu wangu wa ndani sana.
Saturday night.
He's a brother to me.
Josh, Umehustle, eh?
Been a radio host. I've been an entertainment manager for clubs.
I know there was a time nilikuja wakati nakata maji, kuna time nilikuja kwa club fulani, I think you were the entertainment manager.
Sasa ni mimi nilikuwa hype MC. Been an entertainment manager.
Sitaitaja maana najua ishafungwa by now. You were the entertainment manager.
Zilikuwa zinashika, nikitoka zinaanguka alafu inafungwa. But so hiyo energy yote now, I'm now mostly in ministry. I'm a pastor at Life Pool Chapel. Yes.
Hey, bro.
So na lead worship team na young people. The Young People's Movement is called 1122 Church. So hiyo ndo tulikuwa tunafanya nayo hiyo radio show sasa.
Okay, 1122 Church.
Yes. Yes.
Josh. Hata umenikumbusha hiyo time. Umenikumbusha hiyo time.
Unataka kutoa my X-Files. Lakini nilisumbua.
Ulisumbua.
Nilisumbua.
Sumbua. Hata mimi niko na my ex files.
It's okay.
Umenikumbusha hiyo time.
Tunaweza ziongea zote.
How is Amos?
We've been out of touch for a while. We've been out of touch for a while. But as per what I'm seeing on social media and all that stuff, I think he's okay. Yeah.
Yuko wapi?
He's okay. He's doing ministry as well.
All right.
Yeah. But at a different place. Yeah.
So why have you guys been out of touch?
So many, so many personal decisions. Personal decisions. He decided to take another path. And sometimes it's important to, you see, on a journey, like Alex, for example, you have umeweka watu around you ambao wameamua kutembea safari moja. Unaona? So even me, I have people around me who we are seeing a possible future together. Like tunaiona. Kuna picture ambayo tunajenga pamoja. So I think for him, he wanted to just build another thing altogether. So he went a whole separate way. Yes. And me, I'm now with au kina DJ Smasher, Zack, tunafanya mambo yetu hizo ma BRG.
You know, when you guys came out People almost thought you guys were like brothers.
Yeah. I joked during TPF and I said we are twins, and it stuck.
Yes. Watu walikuwa wanajua nyinyi ni mandugu.
People thought we were twins. Yeah, but we've been friends for a long time. Actually, alikuwa client wangu wa suti, nilikuwa nauzanga suti.
Eh.
Yeye ndiye alinunua suti ya kwanza.
Hujafanya hii Nairobi, Josh? Nini hujafanya?
Nimefanya mambo, nimeuza mpaka line za simu wewe. Unacheza nini?
Hey!
Nimeuza insurance. So kwanza time nilikuwa nauza insurance, tukitembea ati sijui nimetembea, nimeenda hapa.
Hakuna kazi ya kipuzi kama hiyo.
I would not wish it on anybody.
Kazi ngumu kama hiyo.
So nilikuwa natembea, natembea, natembea. Now when I got my biggest score in insurance, guess who nilikuwa nimeenda kuuzia nani?
Nani?
I had met the owner of Lee Funeral.
Oh, really?
Yes, and I was selling life insurance. That's weird, life insurance too. Anyway, but I had met the owner of Lee Funeral. Then I was working for an insurance company ilikuwa inaitwa Canon, one of the oldest in this country. So nikaenda nikampeleka. He wanted property insurance though. Yeah, imagine even a funeral home can be insured. Anyway, so he wanted insurance. Akaenda, got the biggest score, but at that time is when it's like a light popped in my head. I was like, why am I doing all this walking na naweza imba? Yeah, 'cause nilikuwa nimeingia community ambayo inakumake una realize you're larger. You're like, yeah, I can do more with my life. And that is Life Pool Chapel under Bishop Welly. So I would listen to him and I'm like, okay, sawa. Neza do a lot with life. And that is where now a light bulb will hit. Kama nimeweza kuscore such a big person, then it means I can do Yeah, I can do big things with myself.
You can go big. Ile kitu tunasemaga, go big or go home.
Yeah. And I really wanted to go big. Nakumbuka nikitembea, now one of those days I saw a music competition by a church na ilikuwa 1 million bob. I was thinking so big of myself. I was like, 1 million bob is a little, hiyo ni pesa kidogo kwangu. I cannot take a million bob.
Mkiwa serious mtaniambia.
Eh, mkiwa serious mtanishow. That's when I was like, now I need to go for Tusker Project Fame. So it was either Pop Idols or Tusker Project Fame. So that's how I thought of going for Tusker Project Fame. Nikaenda nikaambia Bishop, Bishop akatuambia, nyi mna soundingi poa pamoja, go as a group. So he actually created Amos and Josh. Yeah, it was not our own ati genius. He created Amos and Josh, gave us the name. Because alikuwa atuambia kuna K-Ci and Jojo. Si mkwetu Amos and Josh.
Why not?
Because tulikuwa tumetafuta majina zingine hapo hatari hatari haziwezi. Akatuweka hivyo.
It's true, kuna K-Ci and Jojo, man.
Then he worked on us for 3 months before auditions. 3 months. Daily. Daily, Alex. We would meet in church, Life Pool Chapel, daily. Ni either physical workout, music, preparing us mentally, knowing what to expect. Even told us, one of our theme quotes was, we either win 5 million shillings or 5 million hearts.
5 million shillings?
Or 5 million hearts.
Wow. Or both.
Or both. So tulitoka na 5 million hearts.
Wow. And that's what has been keeping you guys going to date.
Yes.
5 million hearts.
Yes.
I love that, you know? And then, of course, Amos and Josh after that, ni kupanda, kupanda, kusonga, kusonga, kuenda, kuenda.
Yeah, tukapiga, we did, our first song was called Unanifurahisha Roho. Unanifurahisha Roho, baby, unanifurahisha roho. Love song ingine hatari, wedding song hatari. Kwanza kuna time ilikuwa inatumikanga kwa wedding show. Ilitumika kwa wedding show sana.
Oh, ile ya Citizen.
Ya Citizen. You make me smile. I remember the first time I heard it on radio, tulikuwa church. So kila kitu yetu tulikuwa wafanyia church. Unasukumia music kwa sababu church ndio kuna wifi. Mtaa pali tunajikunja, hakuna wifi.
All right.
So mnakuja kupiga matweet zenyu hapo. Then I had it in a car wash. Ay, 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 ay. Went crazy. I couldn't believe it. After that we put up an event, ikatuchoma, tukarealize event si mchezo. Toka na deni. But out of that event actually is one of the stories that built Baadaye.
Oh.
So apart from my personal story, there's somebody who engaged their fiance at our event. Then later on, sijui, he just lost the taste of life. Akajimurder.
Oh.
Yeah.
Before the wedding or after the wedding?
I think after. It was after the wedding. And he had a very good career. So I think it added the questions to Baadaye. You see how Baadaye is just a question song. Ni how uliniwacha mi bila fahamu. It's just full of questions. So that is what happened. So apart from my personal story, which happened when I was little, so that was the other story. Hiyo ingine ilihappen nikiwa mdogo, lost a friend called Papa. So we used that to build Baadaye, produced by Sedo. Then we went on. Through Sedo, we got introduced to, no, we met Sauti Sol in TPF. They came in as guests, but I knew them from high school. Yeah. We were in the same school. The three, Chimano, Bien, and Savara, were in Upper Hill School.
Oh, mlikuwa hiyo shule inaitwa nini?
Upper Hill School.
Upper Hill School, yeah.
Yeah. So in the same school, but then we reconnected after TPF. And then they called us in to write songs. We did Nerea with them. They helped us write Moto Moto. Now that's the other level of Amos and Josh, where we were trying to do a sequel, something that has never been done in Kenya.
Moto Moto.
So we were like, we will write six songs, Amos's story, six songs, Josh's story. At that time, we had met our producer, the late Bruce. Then akapass katikati ya story. So the rest of the story, we had recorded songs.
Ikadie.
The songs just...
How many songs were those?
Like 15 songs.
How many songs did you release before your producer Bruce?
release Before We did Moto Moto, Dancing Ami, Heri Tuachane, and we were just about to release Missing You. We did four. Yeah.
And unfortunately, he passed on.
Yeah, he passed on. Yeah. But he gave us such a... Huyu alitupatia lessons za maisha za forever. How to live with people, how to be generous with people. He was always generous. Haungekuja kwake, alikuwa sema the least he can give you is food. Kwake lazima ukule. Na ukule fiti.
Ah, Bruce bwana.
Ah, Bruce was amazing.
Amazing guy, I'm telling you.
Amazing man.
Kwa nakula naye samaki pale kwa Mama Oliech. Nafurahi tukiona Jalas pale.
I was a man of the people.
Sema hiyo ni bili yangu nalipa pale na tunakunywa kinywaji kidogo. Analipa na tunaenda zetu. Alikuwa anatupigia story mingi.
Bruce had stories for days. Kila mtu alikuwa amepitia mikono zake. From Redykyulass. Gen Zs don't understand who Redykyulass is. So And hata hamjui Bruce.
hata wamjui Bruce.
Redykyulass, Eric Wainaina, Sauti Sol. Yeah, you know? Even Sauti Sol themselves. The likes of Kina Sura Yako, nini, they were recorded in his studio. Pitson, So many people.
Odhiambo.
Yeah.
Amazing guy, I'm telling you. All right, sasa tuwalete tu Gen Z katika story wajue nini inaendelea. Huyu ni Josh from Amos and Josh, ile song unaijua ya Baadaye. Ni hau. Hiyo song. Tutaonana. Hiyo. Tutaonana baadaye. Ndio. Nani aliimba hiyo ndio?
Si wote.
Oh, nyote mlipiga hiyo ndio.
The song was a one take. Hiyo song ilirekodiwa once.
One take.
So nikifanya verse yangu.
One take.
Yeah. Hiyo ni hau uliniwacha mi bila fahamu. Ni uende mpaka safiri salama msalimu then ndio uende urekodio mpaka chorus yako imalize. Nakam, nakam. Utoke. Ushatoka. Amos aingie afanye yake hivyo chorus. After that, One take.
It was one take. Nani aliandika hii song?
Mi ndo niliandika.
Okay. All right.
Because I do a lot of writing. Yeah.
So you're the person who was writing a lot of songs.
Yes. I do a lot of Hata simu yangu yenyewe haina hata song za watu.
Nerea?
Inakuanga tu na ma voice note. Saa zingine hata uko kwa motorbike, maybe unatoroka jam. So unasikia tu trrrr, lakini hapo katikati unasikia kihum. So that's how I write music sometimes.
Au unaandika song hapo hapo. Juu kwa juu.
Nerea was a collective songwriting session.
All right.
Hiyo ni Bien alituambia the grandma used to tell him such things like mtoto akizaliwa anakuja na sahani yake. Then we built on that.
Sasa mbona Bien anasema hivyo na yeye mwenyewe mpaka leo hii Bien surely. Wajomba zako Wajomba wanasubiri kuwa wajomba.
Ajibu.
Haujawafanya wajomba.
Ajibu, labda anaelewa sahani ni we mwenyewe unaijaza. Mungu analeta sahani, lakini
Anasema, hiyo ilikuwa ni ya grandma. Hiyo ilikuwa ni ya grandma, sio yake.
The effort ni yako.
All right, so you were there doing very well, and then you disappeared. How is it coming back?
Coming back is tough. Coming back is not easy at all. Actually, you know, Amos and Josh, the brand worked for only 3 years. It was just 3 years.
Na hiyo fujo ilikuwa hiyo fujo inakaa imepigwa.
Hiyo fujo yote.
Ni 3 years.
Ilikuwa 3 years.
God damn it. 3 years.
Hiyo fujo yote ilikuwa 3 years.
What?
Yeah.
Abasi mulipiga.
It was a fiery 3 years.
It was.
And just like the term fiery, it was just as consuming and confusing. Because Mwakideu, wewe unajua, hakuna shule ya fame.
Yes. Hakuna, hakuna.
Sindio? So when we got into the industry, we started listening to too many people. We had our own vision board. Tulikuwa tunajua hii ndo kazi tunataka kufanya. Tunataka kufanya mziki ambayo unaona ile 5 million hearts tulipata Tusker Project Fame?
Yes.
Hizo ndo roho tulikuwa tunataka kuhudumia.
Yes.
Unaona? Tuguze matters ambayo zinaguza roho za watu. But then when you get into the industry, you get to listen to too many things. Pale mtu anakwambia fanya kiki, anamwambia mimi natoanga song moja. Then guys were releasing one song a year. Na hiyo song mtu anaikulia the whole year. Atapiga club tours the whole year with that one song. But in between kitu itasaidia ni Kiki, talking points.
Kiki.
When Ghafla was Ghafla, kulikuwa na so many blogs.
Unapiga kitu fulani watu wanakukumbuka.
So nilikuwa naambiwa enda upige mtu kwa club, upige mtu ngumi or something. As unaongelelewa, ile song yako inaendelea Yeah.
kusikika.
Then the other thing we were also told is if you do these sad songs, because our songs seemed very mellow, because tulikuwa na hiyo Smile, tuko na Baadaye, then we had another one called Zingua, which was more dancey, but it was still not very clubby as according to standards then. So kulikuwa na fanyeni vitu za Club club ndio muitwe ma end ya party, muitwe mahali.
Club, club.
That's when we got into now the We got into the motomoto journey, nini, nini, nini.
Kipi unit wakati ule.
But we didn't step away from our story so much. Lakini kimaisha tuliingia.
Kimaisha muliingia.
Tuliingia.
Full, full.
Tulikuwa tumewapangia kiki. Mngeona ma relationship za ajabu, hamngeamini. Zilikuwa zinakam.
Makiki zilikuwa zinakuja.
Zilikuwa zinakuja. Ni kama Mungu alidecide haitaweza. These ones, kuna kitu specific nilikuwa nimewatengea. So I think ni coming to that place of understanding hii ndo kitu God alikuwa amekutengea ufanye. And if you don't do it, of course you'll find someone else to do. But you can only thrive within the space where Mungu amekukubalisha.
Yes. So what, nini iliyofanya mkazama, bro?
Tukazama.
Acha nitumie tu hiyo word ya kuzama. Mulizama katika macho yetu, masikio yetu.
Ni kweli. Tulizama.
Nini iliyofanya mkazama? At what point did Amos and Josh walisema, sasa ndo mkapotea?
Wacha niseme, first, the main contributor was lifestyle.
Or lifestyle.
Lifestyle. Mi kwanza niliingia kwa pombe vibaya. Mi nilikuwa na hii, kuna ile ya ustaarabu. Mi sikuwa na ustaarabu.
Okay.
Mi kwanza mlikuwa mnanitoa club asubuhi. Nitoke kukioshwa. Kwambia, "Bro, tunataka kufanya accounting.
Imetosha.
Tunataka kuhesabu pesa, sasa enda home."
Yes. Pesa yako tuihesabu.
Enda home. And out of that, there's a lot we didn't know about finances. So we never even reinvested back into the music. We got a lot of money, Alex. A lot of money that we never reinvested back into the music.
Okay.
Yeah. Hata kuna times zenye Mbaya.
Ilikuwa ni sherehe.
Kuna times kwanza tulikuwa tunatoka show hivi, mnakula hata vitu hamjai kula. Mnaingia tu mahali mnakula vitu hamjai kula kwanza. But But tithe ilikuwa lazima.
Regeshea mwili pole, bwana. Mlikuwa mna tithe bado?
Lazima. Even when drunk, me, tithe was a must.
Even during that Time?
Yes. Tithe was a must. Nilikuwa nachukua pesa na napelekea bishop.
Okay.
Lazima.
Alright.
Lakini wengine yote,
Sherehe kupanda.
Nakula.
Wow.
So mi nimekula kama if the cars I was supposed to own, I already drank the cars. Hizo ziko huko. Nilikunywa, nilikula nyumba. Nilishazikula. So ukiuliza mbona sina nyumba, nilikunywa.
Ulizikula na ukazikunywa. So let me ask you, when you talk about mulikuwa na hela, nataka kuiunderstand.
Ah, we had money. Sometimes we would even do like a minute show, you get 100 G's for a minute.
1 minute.
Yeah. Kwanza nakumbuka kuna event tulienda ya a political whatever. We went, sang for like a minute, you get your clean 100. You're doing sijui the national sijui youth whatever competition that was happening.
Was it in Kasarani or Nyayo? You get your 250. At that time our rate card was around 300. Unaona? Yeah, you do a jingle. Hiyo ni kitu ya 15, 30 seconds, 1 minute. You're paid your half a million. Yeah.
Wow.
We were measuring within that 3 years, maybe about 4 million passed through our hands.
Wow. Per person ama general?
Generally.
Generally. Within the period of 3 years?
Yes.
Wow. So how deep did you go with hii drinking nini mpaka ndo ukaacha mziki na kadhalika?
Personally, I went in too deep. Kwanza nakumbuka kuna time nilikuwa nakunywa Pipeline. Ukishasikia mtu anakunywa Pipeline, Au ameingia.
ujue ni hivyo. Ameingia.
Alafu nakunywa na thermos. Okay, ilikuwa thermos inakaa was. Hii ni thermos supu. Ilikuwa thermos ya maji moto, mzinga. This is one person. Thermos ya maji moto, mzinga na shisha. One person.
Hivyo ndo starehe yako sasa.
Hiyo ndo starehe yangu. Ni consume hiyo yote, ni stagger, hata nilikuwa nimeshasahau I'm Josh. Ni stagger, I was staying in Imara Daima then. I stagger, I get into Imara Daima and blackout. Hiyo ndio ilikuwa raha yangu, ni blackout. I didn't want to face the world.
Why?
There were too many, I didn't know even how to handle things. Na hiyo ndio shida ya kutoka from masikio ambayo ni mdomo ambayo inakufunza, uitolee masikio. Because that is who our bishop was and has been. So the time I removed myself, nikaanza kusikiza industry sana. Ndio utasikiza vile ya kufanya kiki, utasikiza hizo vitu zote, but kuna in life ya binadamu kuna vitu mingi, kuna relationship, kuna nini. So there are so many things I didn't know how to handle. I didn't know how to handle a relationship, nini nini. So ume compound stress ya hizi vitu zote. Plus the music is not doing as good, the name is not where it was. So hizi vitu zote zimekuja pamoja, Inakufrustrate vibaya sana.
Hiyo pia inakufrustrate.
So I became a very angry person, lost taste ya life. And actually one of the things that made me go back to church is one day nilikuwa 17th floor ya I&M and I felt a voice telling me, "Ruka."
What? What?
I got scared. I got scared, Alex. Nikasema, "Let me go back to my source of life.
True.
Let me just go back."
Yes. Hey! Kufika hapo.
So it was that bad.
What?
Yeah.
In terms of relationships, what happened?
Mi nimerandaranda. Sometimes najionanga ni kama mi ni divorcee twice or something like that. But I'm an encouragement that God can use anything.
You actually got married?
But anyway, I got a child. I got a child, so I settled with my baby mama then. Tukakaa, tukakaa. And just like I'm saying, I didn't know how to handle a relationship. Unaona?
Yeah.
So all those frustrations iko kwa nyumba, I was angry, nini, nini, nini. Pia yeye, she was very young, still wanting to explore life. Unaona?
Yeah.
So mtapatana na maufala hapo ndani. Mtapatana na maufala tu against one another. Yeah, so ikafika mahali akachukua mtoto,
Akachomoka.
Akaishia.
So why are you saying we divorced twice?
So kuna hiyo. Before that I was even engaged.
Engaged?
Eh, haikukubali. So mi naonanga ni kama mi ni divorcee twice.
Hiyo ya kwanza, mbona haikukubali? And you actually engaged her?
One thing men should know, women are incredible people. Aki chali usiwahi cheza na madem. Madem ni hatari. Madem hujidevelop. Madem hujidevelop. They're in groups developing themselves. I know so many women love reading. Ukiuliza tu madem, wanakwaga tu kwa mavitabu, wanasoma. They are learning things. Unajua, because of this notion ya weakness, they always feel like, "I need to strengthen myself in one way or another." So they will make connections that need to strengthen them, nini, nini, nini. So sisi machali ndo si hubaki kwa ati uko kwa mapenzi fulani, umeingia ndani. So we unatoa tu. Kazi yako ni kutoa. Ni utoe, utoe. Haujidevelop, there's no investment in yourself. So what happens at the end of the day, juu dem ana grow na we haugrow.
Haugrow, bana.
Si anaona,
because you're giving and giving and giving and giving.
Yeah.
You're receiving.
Yeah. Anaona unisaidii. Unaona? So sometimes tutakasirikia madem, but madem invest in themselves. Madem, actually that's one of the reasons, that's one of the undertones in my new song, Roger Miller. Invest in yourself, man.
Men don't invest in themselves.
Men don't invest in themselves. Men don't.
They give a lot.
Pata pesa sahi. Hata kama uko single, hata ma single boy wako kwa hii room sahi, utapata pesa sahi, ushapangia wasichana ka watatu.
Hiyo imenigusa bro.
Na hao wasichana watachukua hiyo do, wajipange.
Pesa ya mwanamume ni ya kukulwa. Ni ya umati tu.
Itakulwa tu.
Ni ya umma bro.
Ni ya umma.
You know, sometimes I sit and the things that are stressing me, nakwambia Josh leo kwa hii show, have nothing to do with me bro.
Yes.
I am telling you, and these are issues that concern money.
They have nothing to do with you. Yeah.
Bro, natafuta pesa kwa vitu zenye hazini concern hata kidogo bro.
Ndo hiyo sasa.
So I can do this to that person, do this to that person.
Yes.
Na zinani stress bro.
Yes. Yes. Hiyo ndo stress ya mwanaume. Until now we got to learn, at least even be rewarding yourself with a book. Attach yourself with a coach or with somebody who can input in your life. That's who our bishop has been. Unaona? Be in a community, be in a church that you're fed from, that you're feeding from. Kwanza kuna kitu bishop wangu anasemanga mwanaume anaweza ishi hata na kaufala, but mwanaume hawezi ishi bila Mungu.
Done. That's it.
Aya, dem haizi ishi dem, okay, wacha tukae kwa wanaume, si ndio?
Shikilia. Regelea hiyo. Regelea hiyo kwa mwanamume kidogo. No, regelea hiyo point.
Mwanaume hata anaweza ishi na kaufala. Unaona? You can go around life with maufala, but mwanaume hawezi ishi bila Mungu. Bila Mungu.
Hiyo ni nzito.
Unajua Bible inasema nini?
Yeah.
Unajua mwanaume ndiye alijengwa wa kwanza, si ndio?
Yeah.
According to the Bible.
Yeah.
Mwanaume ndiye alijengwa wa kwanza.
Aliumbwa.
Aliumbwa wa kwanza.
Kujenga ni nyumba.
Oh. Na mimi ndo naimbanga Kiswahili sanifu. Anyway. But then my Swahili is just in singing. My speaking is so bad.
Oh, yeah.
It's so, so bad.
Yeah.
So,
Mwanamume kaumbwa wa kwanza.
aliumbwa wa kwanza.
Yes.
So the first interaction ya mwanaume ilikuwa Mungu.
Yeah. It's true. Very true.
Now, yes, ilikuwa Mungu.
So the first interaction ya mwanamume ni Mungu.
Ni Mungu.
Oh yes, there was no one else.
Hakukuwa na kitu ingine, ni Mungu.
Yes, aliyemuumba.
Yeah. Now, take it in our context. Umesema saizi kuna vitu zinakustress zenye hata hazikuhusu. So, let me ask you, how many people have given you a compliment today?
Hazinihusu bro. No one.
No one. But how many people have asked from you today?
Lakini wewe umeniambia asubuhi na saa hii.
Mi nimekucompliment.
Wewe umeniambia bro.
Because I understand, man.
Umeniambia bro unakaa fiti.
Unakaa fiti. But how many people have asked from you today? Wameitisha vitu kutoka kwako.
Wengi.
Hata huwezi hesabu. Si ndio? So the words that come to men, most of the time, the words that come to men ni kuitisha.
Kuitisha. Kuitisha.
Unaona? But Bible inasema, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from the mouth of God.
Give us.
Remember, the interaction ya man ya kwanza ilikuwa Mungu. So if a man does not get the words that proceeds from the mouth of God, na kila mtu anakuja tu na words za kuchukua, una understand kwa nini wanaume even suicide rate yetu ni very, very high?
From God. Ataishiwa. Iko high, yeah. Yes.
Yeah, mwanaume utaishiwa. A man can't live without God.
Because they're taking a lot from you.
Yeah.
And you're not receiving.
Everybody is taking and you're not receiving.
You must be replenished.
Even the little kama compliment. Uliza, hata ukiuliza huyu kijana, hakuna mtu amemcompliment.
Wote.
No one. Hata kwa hii room. Hakuna.
Wanachukua tu.
Ni kuchukua tu. But ukiuliza ule mrembo pale, amejazwa siku mzima.
Amejazwa, yeye anapewa.
Siku mzima.
Anapewa tu.
Ameambiwa tu siku mzima. Amepita mahali akasikia tu, si stage, oh. Unakaa fiti. Ye already ako na bounce fulani during the day. Wewe bounce unajitafutia.
Manake hakuna mtu atakupa.
Hakuna mtu atakupa. That's why men need God vibaya sana.
More than anything else.
More than anything.
Men need God more than anything else.
More than anything.
Na mwanamume interaction yake ya kwanza ilikuwa ni God.
Ilikuwa Mungu.
Alipoumbwa tu, the first interaction ilikuwa ni God. Shikilia hapo, narudi kwako in a short while. Hii ni Radio 47. Radio 47.
Na kuunderstand.
All right. Narudi kwako Amos Manio in a short while. We are taking a break, a short break kidogo.
Twende Panari Nyahururu. Check this video out. Nilikwenda na family and we had a good time. Now let me teach you, or let me introduce you to the Brown Olive Restaurant. And we are back. Tuko ndani ya season number 3, you know, ni AMTV. Leo na hang out naye my friend from way back, JOSH Manio, you know, one of the greatest voices this country has ever experienced. You have an amazing voice, bro.
Thank you, sir. Asante.
Na uko na voice control poa, na kuimba yako inatoka kwa roho.
Aya, lazima itoke huko.
inatoka kwa Roho.
Na kwa tumbo.
Inatoka kwa tumbo.
No.
Bro, so sahii umeoa?
Yes.
Oh, kuna family saizi? Lakini ya sahii umecheza chini.
Ilibidi.
Okay.
Ilibidi because I think nilihitaji kuwa hivyo ndio niweze kulearn.
Okay.
Niweze kulearn kukaa na mtu. Bishop wangu anapenda kusema hivi, unajua ukioa mtu, haujaoa tu mtu. Umeoa kila kitu yenye inakuja na yeye.
It's true.
So experiences zake, understanding zake, vile amelelewa, nini, umeoa hiyo yote. So there has to be a period where you have to get to learn one another. And sometimes we are in a rush to quit because hakuna mtu anakufundisha that you need to learn this person.
It's true.
Unaona? Mara nyingi kama mnapatana tu hivyo, mmepatana tu, mtakwaruzana. So I've had to take time, get to learn her, get to know her strengths, allow her to thrive in her giftings. Umuallow her thrive. Apate do yake, akuwe mnoma.
How many years now?
Hii miaka kaa 5.
Miaka kama 5? Umecheza chini.
Mekaa.
Umecheza chini, bro.
Mekaa.
Hey, miaka 5.
Tumekaa kidogo.
Miaka 5 umecheza chini. I like that. So, watoi?
Hatuna mtoi. Hatuna mtoi. Tulikuwa tupate, I think one of the things that really gelled us together is we went through a season ya kulose mtoi.
Oh, ya kulose.
Kulose mtoi.
Oh, poleni.
And hiyo understanding even faith in that period ilifanya tukakuwa closer to God, closer to one another, you know, 'cause we really needed one another. We had one another.
Yes.
Unaona?
Yes, during that period.
Yeah, during that period. So ilitusaidia, ikatusaidia kukua close. And thank God for, again, our community, our bishop, mwenye alitufundisha how kuhandle hiyo. Hakuna kitu ngumu kuhandle kama grief.
It's true.
Mwakideu.
It's true, bro.
Whether you stayed with that person 20 years or there was an expectation of having that person.
It's true.
Grief is very, very hard to handle.
It's true, bro.
Yeah.
I get you. What happened?
Tuseme It just happened. It was full term. Pale kwa delivery bed alikuwa nafaa we thought ata deliver normal, it didn't happen. So maybe kulikuwa tu na some delays here and there, but by the time wana try kutoa mtoi, alikuwa shaenda.
Alikuwa shaenda.
So alitoka akiwa a stillborn.
Okay.
Yeah.
Poleni. Poleni sana about that. When was that?
When was this? It's supposed to be 2 years now. Yeah. Angekuwa na turn 2 years early next year. Yeah. Angekuwa na turn 2 years.
Poleni. But how did it affect you?
Mambo ya Mungu ni funny. Before that, our bishop, Bishop Welly, had lost the mother. So there was a period where we were learning about grief. I think kuna mambo ambayo tulikuwa nafunzwa kanisani. And when also we were learning about faith. Well, that's why mwanaume kosa Mungu ni ngumu. We were learning also about faith. So when that happened, tulikuwa tumelearn hizo vitu. So I could be able kukuwa strong for her. So even I think within 2 weeks, 2, 3 weeks, my wife was back to working.
Okay. All right.
She was back to working because I could be strong for her. So mimi, my morning was later after I had strengthened her.
I know that. Yeah.
After I had strengthened her, she
You stood up as a man for the family.
Yes.
Ukamshikilia. Ukatembea naye. Mpaka akawa strong. Akarudi back to work. Then later.
Yeah. Kwanza naamka siku moja amenipeleka date. Tulikuwa tumeenda side za Inda huko, tumeenda tu raundi zetu. Tunabonga hivi ndo nasikia machozi. Nasikia, shindwa, what's happening? I didn't have time to cry.
Normally inakujaga anytime and anywhere.
All the time. So it happened there. Then the other time was in a dream. I think I just had a dream about him and all that stuff. Nini, nini, nini. Nikaamka nikilia. Then that was it. After that, God just filled our hearts with joy, peace. Tuko tu sawa. To date.
Wow.
Yeah.
I like that. I like that. We ni mwanaume kamili. Napenda vile ulisimama as a man.
Ni ya kufunzwa.
You know, unafunzwa.
Bishop likes saying, it takes a man to make a man. It will never take a woman can never make a man. Because kuna male na man.
It takes a man to make a man. Kuna male. Male ni male.
Male ni male. Man ni mtu mwenye anaweza handle a garden. Unajua unaweza handle kazi yako na umeichukua, kuna relationship na Mungu. Unajua, if people are brought around you, unaweza ihandle. That's why a man was told, dominate and fill the earth. So mwanaume ni mtu wa kuhandle vitu. Yeah, so it takes a man to make a man.
Yeah. So now what is your strategy, bro? What is your strategy as in ya kurudi, bro, kwa industry na kurudi na God willing hata kupita hiyo level ya, because I remember Pitson was sitting here one day tukitia naye hii story.
Ya kurudi.
Kwa hicho kitu umekalia hapo. Nikamuuliza the same question. Because yeye alikuja pia ka lost time fulani. And when he came back, alirudi pia, akarudi kule kwa Karura nini, anasema aliporudi, in fact aliandika songs kadhaa kwa artist wengine. You know, God alimwambia hizi si zako. Wewe hauko tayari.
Si zako.
You're going to write songs but not for yourself. You're going to be writing songs for other people. So ndo hizo songs za kina Daddy Owen waliimba, you know, kama Vanity. Yote ni
Vanity, yes. Masimasika.
Masimasika, Shule Yako, Size 8, Pale, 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 you know, mpaka nashanga, you know, anasema yeye ilibidi awe obedient.
Hey, he wrote so many, yeah, so many songs. It was an instruction, eh. Niliwatch hiyo.
You know, and then, yeah, uliwatch hiyo?
Yeah, niliwatch.
Yeah, until your time akaamua, you know, God akaamua sasa now you can come back. Lakini akikuja hivi akaamua tena lazima akuze wasanii wengine. That's why Karura Forest, I mean Karura Choir wale na kadhalika. What is your strategy, Josh, ukiwa unarudi saizi?
Ma, maybe just to, okay.
Because talent unayo, producer wazuri unawajua, industry unaielewa, you know, writing skills ziko, sauti iko, but now tuko 2025.
I know
Hii soko nayo pia iko soko tofauti, bro.
soko tofauti sana.
How do you come back?
Sana. Well, one of my strategies is I really want to stay true to the conviction I feel in my heart. So sina pressure.
I like that.
Sina pressure ya kukua a trending artist. If I trend, it's okay.
All right.
Then also I've given myself a timeline. Nimejiambia in the next 3 years, I really want to do it and do it hard. If God allows me to do more than 3 years, that's fine. But I really want to release music that speaks to people sana in the next 3 years.
All right.
The other thing, just reconnecting with people. People like you. The contacts that I had.
All right.
I thank God that I got to meet Ihaji. He came to our church, Life Pool Chapel. So tuna work na projects mingi sana na Ihaji. I reconnected with one of my friends called David Kings. Anafanya sana very good photography and videography for live recordings. I'm just reconnecting with people because I know this thing cannot be built by one person.
It's true.
Yeah.
It takes a man to build a man.
Yeah, it takes a man. So naji reconnect too with men, with people, people with different kind of skills. Hata wale wenye we ukinirecommendia, tapatana nao tu. So nimefungua phone book, kuna watu ambao sijaongea nao for a very long time. I'm even sure maybe you were shocked when you got that WhatsApp from me.
I know. I was shocked.
Because it was a long time. But I was like, Alex, this is what I've done.
But fortunately, I still have your number.
Yeah. This is what I've done. This is a new song I've done. Tell me what you think about it. Because nilisema hata sina haraka ya kukuambia nataka kuja podcast. You just listen to the song. You tell me, you give me your honest feedback.
And it's an amazing song.
So that's what I'm doing now.
All right. And I like that. Bro, I want us to finish this episode.
All right.
Lakini sitakuacha uende because I know there's so many lessons you've learned in your life. What is the biggest lesson you've learned in terms of your career as an artist? Mwanamuziki, mpaka leo hii unaweza kusema one or two things you've learned katika journey yako ya muziki.
As hii hata tu ni, it can be used by anybody. But as you're making money, make sure that money sticks on you.
Pesa hutoroka, bro. Pesa huponyoka.
Have some of that money stick on you, especially in terms of investment. Have some of that money stick on you.
How?
Invest, of course, in your craft. Invest in your study. Unaona, just build something around yourself.
Weka hiyo pesa mahali.
Alafu weka tu hiyo pesa mahali. These are things that I never thought about. I'm also a very outward person.
All right.
Sasa unaona kama vile Pitson aliambiwa sasa you have to kuza other artists. Mimi now I'm more on me.
All right.
I know it is weird, but now I'm more on me. I'm saying yes to me.
At the moment.
Yes. Where now I'm stepping out of vitu mingi so that as I'm building this, other people can see an example that it is possible. Because I'm a leader to many other young people.
All right.
So I want them to see and be like, okay, it can be done. And I've tried to show them in many ways because I've done my own events, I've done things here and there. I've done a couple of things. And always the response is always like, unapatanga wapi time ya kufanya hizi vitu zote?
hizi vitu zote?
I want them to see it's possible. Now I want to get into the music, focus on that, do a run with it, do collabs, do all that I need to do. Yes, bring out something that is very, very tangible. Something that you'll see and say, kulikuwa na Amanio music career.
Oh, yes.
Yes, I want that.
All right.
Yeah.
People to remember Manio.
Yes.
Music career.
Yeah. Kulikuwa na Amanio music career.
Na iwache impact.
Yes.
Hata siku moja ukiacha kuimba bado. Hilo jina liko mahali pale. Yourself, did you invest? Ile time kulikuwa na hela kabisa, time ya Amos and Josh.
Wapi? I told you I drank everything.
You didn't invest any?
No, Nothing.
That Amos and Josh 3-year career.
Bro, nothing.
there's nothing In terms of money.
Nothing. Let me tell you, if our community didn't exist, if Bishop didn't exist, so I didn't listen.
There was no one to talk to you about that? Ama you didn't listen? Ama
So masikio ilikuwa kwa industry. Nilikuwa Bro.
Ulikuwa unasonga. But at least fungu la kumi ulikuwa usahau.
Ah, tithe must. Tithe was a must.
Hey, ulikuwa obedient hapo, bro.
Tithe was a must, bro.
So how come you almost forgot everything except that one thing?
And if our I don't know, man. That I can't explain.
You can't explain that.
That I don't know. Because I was really in the high of the industry.
I know.
In the high. So kiki nini, yani I was in the high of it.
Unapiga sherehe hapa na nini, kama ni kukata maji ndo hivyo.
And
lakini unasema tithe.
Tithe must.
Wacha iende.
Kwanza there's a friend of mine, he used to manage Vijana Barubaru. He's called Sam. Music Sam will tell you, I once gave him a prophecy while I was drunk. Drunk. Nilimcall nikamwambia, "Sam, go make things right with this and this person." Akashindwa, "Hey, hiyo imetoka wapi?" Nikamwambia, "Go make things right now." Na nikakata.
And he did.
Yani mi naweza sema ni neema ya Mungu, mercies za God. Pali ni kama alikuwa ananifuata tu.
Alikuwa na wewe.
Alikuwa ananifuata tu. Mi I would have ended my life a long time ago. Ningekuwa nishaimbiwa baadaye.
Okay. All right.
A long time ago. Yeah.
All right.
Because I was drinking crazily. Then hiyo pali umetoka kukunywa ndo nasikia kuna gari ilikuja ikagonga watu hapo nje. Pali tu mi nilikuwa na stagger.
Lakini God alikuhold.
It's just the mercies of God. So hata siwezi ringa na anything.
But there's something he wanted you to do, bro.
Yeah. Amenihurumia tu.
There's a reason why. There's a reason why.
And I want to do it.
And you want to do that.
Yeah, I have to do it.
There's no any other option.
Ah, no.
Hakuna option ingine.
I have to do it.
So number one, invest.
Yes.
You have to invest.
Yeah. And that is how money sticks on you. You have to invest, you have to keep some. Yeah. Usikue, Bishop apenda kutumia example, usikue donkey. You're trying to carry everybody. Don't try and carry everybody.
Okay.
Alex. Even today, don't, please don't.
All right.
Yeah.
So in terms of investing, do you have an idea like, how do you invest?
Of course, I listen to a lot of financial literacy things. Money markets, nini. I listen to all that. But mostly I also want to invest into other dreams that I have. Because I have a CBO, me and my friends, called Brag Initiative. Me, DJ Smasher, and a friend of mine called Zach. So tuna run your CBO pamoja. Inside it, we want to do a lot of content for kids. Kuna kitabu tumefanya inaitwa Toto Kenya. You can get it. It's a coloring book that shows kids lifetime heroes wengine wenye bado wana exist, so that watoi wasifikirie tu Spider-Man.
Okay.
And just to give you a funny story, when nilitoa hiyo kitabu nilipatia watoto ambao ni marafiki zangu wa experience. One kid went crazy because he couldn't believe there's a footballer with the same name as his dad, because he also loves football.
Okay.
And that footballer is who? Victor Wanyama.
Okay. The dad is also called Victor Wanyama.
And the dad is also called Victor.
Oh, Victor.
Just the first name was enough.
All right.
So he went crazy just because of that.
Yes.
And I was like, okay, there's something in this. There's another kid friend of mine pia anasemanga anataka tu hiyo cartoon ya Toto Kenya ikuwe kwa bag yake. Backpack. The same way wananuanga backpack ziko na Spider-Man nini nini.
Oh, backpack. Yeah.
So anataka ya Toto Kenya.
Oh, ataka hiyo cartoon ya Toto Kenya ikuwe pale nyuma.
Yes.
Okay. I love that.
So that's some of the things that I want to do. Of course, I want to set up events as well that will bring out talent, put communities together.
Okay.
Yeah.
All right. Finally, tukiwa tunatoka tunamaliza hii episode, there is a trend that Josh umekuwa nayo for some time ambayo ni ya kuandika. Una song kama Baadaye, ukiona song kama Roger Miller, ukiona song kama ile ya Promised Land, unaimba vitu deep. Unaimba vitu deep. Hauimbi tu sherehe sherehe sana. Hauimbi tu sherehe sana. So is this what you're going to continue doing, ama what is the future? How does the future look like?
Okay, I think because I'm an avid consumer of music, muskiza watu wengi sana differently.
Unaenda vipi huko mbele?
So utapata mziki yangu pia inakuwa informed na vitu mingi sana.
Okay.
Like ukisikiza Roger Miller, yes, it is deep, but it is also easy to consume.
Yes.
Unaona? It's quite easy to consume. So I want to do music that way as well. So unaweza kuwa na address kitu, but maybe iko kwa banger.
Okay.
Unaona? But I also have my mellow ones. Kama kuna song, acha niseme tu hapa because wewe ni beshte yangu. Kuna song nataka kufanya inaitwa Taka. I've already done it.
Taka.
Inaitwa Taka. Inasema, the first line it says, unacho kinachonifaa. Like you have what I need.
Yeah, unacho kinachonifaa mimi.
Lakini siwezi karibia. Macho yako yanieleza, nina harufu isiyopendeza. Taka nilizokanyaga katika safari ya maisha zimenikwamisha lawama, sijui ni wapi vitu kama hizo.
Hey!
Yeah.
Natoka lini, bro?
So these are things that are coming out next year.
Next year. Hey, hiyo ni nzito. Hey.
So ni story zangu tu pia zangu za life, because nina story mingi, nina ngoma mingi.
Unajua uko na story ndefu, ukiamua tu kuimba kuhusiana na wewe hautamaliza.
Sitamaliza.
Hautamaliza.
Yeah.
Yeah, but I like that you can actually sing about your stories and your life, and through the singing pia inaweza kuinspire watu 1, 2, 3 and stuff.
Yeah. Yes, there's a lesson there.
I like that about you. Aya, tumalize hii episode, by the way. Unaweza kwenda kustream ngoma yake mpya Roger Miller katika platform zake zote, Josh Manio.
Yes, I know maybe this will sound corny, but jina zangu za social media ni funny funny tu. So TikTok ni Manio Talks. But ni talk ile ya talk ya TikTok, TOK.
TikTok.
So Manio Talks. YouTube ni Manio Tubes. Instagram ni Maniograms. Yeah, then Facebook is just Josh Manio.
Manio Books.
Ningesema Manio, that's a good idea.
Facebook
It's not a bad idea.
Facebook is just Josh.
It's just Josh Manio.
Josh Manio.
Yes.
All right.
But if you search for Josh Manio on all streaming platforms, you'll find a lot of... Actually, nimetoa ngoma mob. Sana. Nikiwa peke yangu. Ni vile sikuwa nazitoa na push. I was just releasing them and putting them out there. So mwenye atasikiza asikize. Yeah. I've done some very, very nice songs.
So do we expect Amos and Josh anytime to come back as a group? Hiyo group ama hiyo group ndo ilikufa na ikasahaulika na kabisa hatutawahi kusikia tena Amos and Josh?
Hiyo mtaonana nayo baadaye.
Oh.
Eh. Hakuna kuonana nayo baadaye.
Hatutaonana nayo baadaye.
That's done.
It's the end of Amos and Josh.
Eh.
It's done.
Eh, that's done. Hiyo chapter tumefunga.
Yeah. For good.
Yeah, unfortunately.
When did this happen?
Well, when paths zili change, it was inevitable.
Did you try?
But I think, yeah, I did.
You tried to come back like Amos and Josh?
Do you know, hata wewe kuna kitu uliniambia tukiwa pale radio. Uliniambia hii mziki kuna njaa fulani inahitaji na sioni ni kama nyi wote mko na hiyo njaa. And I went home feeling bad because I was like, me, I'm so hungry for this thing. Because niliandika mangoma, we did a couple of songs together, love songs zingine hatari hatari sana. So we were supposed to release them, but you had seen something. And I remember even back in the day, Savara also asked me such. Three people have ever asked me critical questions: Savara, DJ Styles, weird, I know, and you.
Styles.
So Savara asked us regarding our age difference. Have you considered that? We have a 5-year Age gap.
difference.
Yes. He's older than me 5 years. So because of your age gap, akakwambia, mmeconsider hii kitu kweli? Hii kitu itakuja kuwa bite. And for sure, it did. Because now, even I think the choice ya path yake from a while back was, kuna hiyo pressure. My age mates are somewhere. I need to be somewhere. So that contributed. DJ Styles once told us, tukiwa kwa nyumba ya the late Bruce, "What if you guys were just meant to sing slow songs?
Ah, yeah.
What if you guys were just meant to sing this type of songs?"
Slow songs.
Did we listen? Kwanza nilikuwa jaba hiyo time, sikumsikia.
Hukumsikia.
Eh, and I remember hiyo time tulikuwa tuna premiere, alikuwa anatusikizisha Aje ya Alikiba before it had been released.
Aje, okay.
Eh, so we just had aka sitting and it was, what if you guys were just meant to
To sing slow songs.
What if you're meant to sing this kind of songs? We didn't listen. Strike number two. So si tukaingia kwa njia ya
Moto moto.
Njia moto moto, hizo njia moto moto. We went that direction. And then now you, that this thing requires a particular kind of fire.
Yes, it's true.
And funny enough, we were in Nakuru the other day and my bishop preached about fire. So he said, "You need to catch a fire about something." And so I was like, "Man, now I've gotten it. This is the fire I have. Let me now bring it out." Yeah, by myself.
Songe nayo kabisa.
Yeah.
Wow, Amos, I mean Josh, thank you so much.
Thank you for having me.
Hey, thank you, mazee, for the conversation. And I wish you all the best.
Thank you.
I wish you all the best with your dreams, with your plans, with your projects. As we head into 2026, I want to see a lot more of Josh Kivyako, Josh Manio.
Amen. You will. You will.
Josh Manio, Josh Manio is back. Are you getting?
Yeah.
And a lot of that. And mimi anytime niko hapa, by the way, naweza nivutia waya nini nini. Let's Let's talk.
At least najua huwezi kosa kushika simu yangu.
Ah, siwezi kosa, bro. Ah, tumetoka mbali.
Tumetoka mbali sana.
Tumetoka mbali sana. Shukran sana, my brother.
Thank you.
I appreciate.
Thank you so much. I really appreciate it.
Salimia Bishop sana.
Tamsalimia. Na utembee.
Huyo jamaa amekuinspire sana.
Sana.
Vile umemtaja mara mingi.
Sana, sana.
Huyo jamaa amekuinspire sana. Huyo jamaa amekushikilia mkono.
Hata si kuinspire. One, I'm trying to be a fraction of the Quality of a man he is. And two, the much you celebrate ni kazi ya mikono yake. Yeah, I will never say any day that I'm a self-made person. That's a lie. Na ukiwahi sikia hata nimesema kwa interview, useme huyu alikuja M Live na akasema. So mimi siwezi sema I'm a self-made person.
Yeah. Huyu msee amesimama na wewe.
Ah, mbaya.
What is his name?
Anaitwa Bishop Welly Odendo.
Bishop Welly Odendo.
Yeah. He's the Bishop of Life Pool Chapel Churches.
Wa kanisa gani? Life?
Life Pool Chapel Churches.
Life Pool Chapel.
Yeah.
Bishop Welly Odendo.
Na mmekaribishwa sana.
Asante.
Mi nakwanga pale branch ya Embakasi. So I'm one of the worship leaders there. So if kama unasikia umemiss kusikia nikiimba, come.
Oh, you're actually one of the worship leaders there?
Yes.
Una lead worship hapo?
Vibaya sana.
Ala.
Nacheza drums.
Ala.
Nashughulikia mambo ya sound na vijana.
Ala.
Yeah, I serve in church.
Wow.
Yeah.
Amazing. Wasalimie sana kanisani pale.
Tawasalimia na umekaribishwa.
Tapitia siku moja.
Tembelee.
Tapitia siku moja nikuje pale.
Itaweza.
Tutaongea.
Eh, sawa.
Niambie. Nitakam one day.
Sawa sawa.
Thank you so much, Josh.
Thank you.
Please go and stream ngoma yake mpya inaitwa Roger Miller, tena kwa mpigo zaidi. Otherwise, thank you so much for watching. Thank you for keeping us company katika AMTV. Until the next one, salute.